Kitaifa wa mtandao wa watetezi wa haki za binadamu ambao tuna wanachama wetu bara na visiwani. Tumekuja leo toka jana tuko hapa mjini Zanzibar kwa mafunzo haya au warsha hii ya siku mbili kwa maafisa wa jeshi la polisi kwa vyeo tofauti kuanzia makamanda mpaka wale wa chini kabisa katika operations. Na tumefanya haya mafunzo kwa mwaka huu tayari mara mbili ndani ya mwezi huu. Tulikuwa na mafunzo haya upande wa bara na maafisa wote wa mikoa, makamanda, ma RPC bara pamoja na baadhi ya maofisa pale makao makuu Dar es Salaam. Tulikuwa nao tarehe 1 na 2 pale Dar es Salaam. Malengo makubwa au maudhui hasa ya kuwa na mafunzo haya ya namna gani vyombo vya usalama hasa jeshi la polisi wanaweza wakasimamia uchaguzi katika hali ya usalama na amani. Lengo ni kuhakikisha kwamba yale majukumu, kwa sababu kwenye uchaguzi tunafahamu kabisa vyombo mbalimbali vinakuwa na majukumu. Kwa mfano tume zina majukumu ya kusimamia, asasi za kiraia zina majukumu ya kuangalia uchaguzi, vyombo vya habari vina majukumu ya kuhabarisha, jeshi la polisi lina jukumu la kuhakikisha kwamba kuna amani na usalama wakati wa uchaguzi. Kwa hiyo tunachofanya katika mafunzo haya tumekuwa tukiyafanya tangu 2015 ni kuwakumbusha, kujikumbusha, kutoa mafunzo ya kama vile kujikumbusha majukumu ya jeshi la polisi wakati wa uchaguzi, lakini pia kupitia sheria na taratibu zote ambazo zinaongoza mchakato wa uchaguzi, kwa sababu kama jeshi la polisi lina majukumu ya kusimamia mchakato mzima wa usalama, amani kwa wakati wa uchaguzi, inakuwa ni vyema pia na wao wakafahamu sheria mbalimbali zinazosimamia uchaguzi.
Lakini jeshi la polisi wanajua jukumu lao kulinda amani na utulivu, ni jukumu lao wanalijua.
Yeah. Na ndio maana
Unafikiri kwa nini nyinyi mnawapa mna wasiwasi kwamba labda hawawezi kufanya kazi zao?
nikasema tunakumbushana katika masuala ya elimu, na ndio maana hata profesa anarudi darasani, sio kwamba hajui kile alichokisomea, au dokta kwa mfano daktari wa madawa au madaktari wa magonjwa anarudi darasani, sio kwamba hajui, anakwenda kujiongezea knowledge. Kwa hiyo jeshi la polisi lina weledi na limefundishwa mambo mengi. Kama tulivyosema hapo awali ni kwamba tunajaribu kujikumbusha, kujaribu, sheria nyingi zinatungwa, zinabadilishwa, mifumo inakuwa ni mipya. Kwa hiyo tunapotoka uchaguzi mmoja na uchaguzi mwingine ni miaka 5. Hapo katikati kunakuwa kuna mabadiliko mengi. Kwa hiyo tunachofanya hapa ni kukumbushana kwamba nini kimetokea, mabadiliko ni yapi, na pia lakini wanakuja watu wapya ambao wanatoka pengine katika nafasi na vyuo vyao hivi na kuingia kwenye kazi. Kwa hiyo ni swala la kukumbushana kwamba jamani, tunafikiri katika uchaguzi jukumu lenu kama unavyofahamu ni hili na hili, na tunadhani katika kuzingatia utaratibu huu na huu, basi haki za binadamu, msingi ni kuhakikisha kwamba haki na usalama na zinazingatiwa, ule usawa kwamba jeshi la polisi wanapaswa kuwa huru wakati wa uchaguzi, wanapaswa kusimamia katikati bila kufanya kazi bila kuangalia kwamba huyu ni chama gani, huyu ni rangi gani. Hilo ndio jambo ambalo tunazingatia, kwa sababu mwisho wa siku faida ni kubwa wakati wa uchaguzi wakiwa hivyo.
Labda uchaguzi uliopita mlifanya kitu kama hichi. Leo mnatuambiaje baada ya uchaguzi ule uliopita, mnafikiri tathmini yenu inaonekana walifanya kazi zao ipasavyo?
Faida ni kubwa. Utakumbuka ndugu mwandishi, tulikuwa hapa hapa mwaka 2015 na tulifanya pia kule bara. Faida za kuwa na mafunzo haya ya kujikumbusha majukumu, lakini pia sheria mbalimbali za uchaguzi na mambo mengine ambayo yanazunguka uchaguzi ni kubwa sana. 2015 mtakumbuka matukio yale ambayo yalikuwa yanalalamikiwa 2010, kwa mfano kupigwa mabomu, kupigwa risasi za moto wakati wa uchaguzi zilipungua kwa asilimia kubwa. Ni kama vile hata risasi za moto hazikuwepo. Utakumbuka 2010 kuna watu walijeruhiwa, wengine walipoteza maisha, lakini 2015 hatukuona malalamiko mengi ambayo yalikuwa yalipelekwa dhidi ya jeshi la polisi, kwa sababu nadhani kujikumbusha kumbusha huku kuliweza kuhakikisha kwamba wao wakasimamia uchaguzi bila kutumia nguvu kubwa, wao wakasimamia uchaguzi bila kuwa sehemu ya vurugu, kwa sababu wakati mwingine unaweza kuwa unasema unalinda amani, lakini ukawa chanzo cha ile amani. Kwa hiyo 2015 ni mwaka ambao sisi tumejivunia kwamba mafunzo haya yakiendelea kwa kiasi kikubwa yanaweza kawa ni chachu ya kuhakikisha kwamba jeshi letu la polisi, zile lawama ambazo zimekuwa zikipelekwa kwamba wao wakati wa uchaguzi wanapendelea vyama fulani, wanafanya nini, zitaweza kutokomea kabisa, na wao wakasimamia.
Labda changamoto gani ambazo mnaziona uchaguzi wa mwakani jeshi la polisi zitatue na mtaendelea kwa mafunzo kuwapa, labda changamoto gani ambazo zinapaswa zitatuliwe?
Changamoto ambazo tunaziona ni kwamba ambao jeshi la polisi tunalisii ni kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda kwa mujibu wa sheria na usawa wakati wa usimamizi wa uchaguzi. Yaani maana ni kwamba wao kama wasimamizi wa usalama wakati wa uchaguzi wanatakiwa wasimamie katikati, wasimame kama referee, yani wao wasiegemee upande wowote. Hilo ndio jambo la msingi, kwa sababu hilo likifanyika kwa ufasaha zaidi, 50% tunakuwa tumetatua migogoro ya uchaguzi, kwa sababu minunguniko ya upande fulani, Fulani kwamba pengine tunaonewa, tunaandamiwa, hiyo ikiwa imepungua, basi uchaguzi utakuwa ni wa amani na wa usalama zaidi. Na ndio hilo ambalo tunaliomba kwamba wanapokwenda kwenye uchaguzi, kwanza wao wazijue zaidi hizi sheria zaidi kwa undani kabisa. Kila askari ambaye atakwenda kusimamia vituo ajue kabisa sheria zinasema muda gani utakuwa nani mkutano ufungwe, ni wapi vituo vinatakuwa vikae na vitu, sheria zote hizo wakizijua kwa undani zaidi, sisi tunaamini kabisa kwamba uchaguzi utakuwa ni wa huru na haki na hakuna mtu ambaye atanunika kwamba vyombo wakati mwingine vinapendelea.